Mambo vipi? Najua unajiuliza na unatamani kujua kwamba je, ni kitu gani ambacho siku ya jana kilitokea kati ya Billnass na Nandy, kwa sababu promo zilikuwa nyingi sana na mimi mwenyewe nikaja nikakwambia hapa huenda kutakuwa na harusi tarehe 20 ya mwezi wa pili kutokana na kile ambacho wamekizungumza kupitia posti ya Nandy ya juzi kati hivi. Alienda kwenye Instagram page yake akaposti hiyo video ambayo inaonyesha mambo fulani hivi, then akaandika asante kwa kunichagua, kesho ni siku yetu special tarehe 20 mwezi wa pili. Hii posti aliweka Jumamosi, ambapo ishu yao imefanyika siku ya jana, sasa Jumapili tarehe 20 ya mwezi wa pili. Sasa nimerudi tena hapa kukupa feedback ama kukueleza, kukupa mrejesho wa kile kitu ambacho kimetokea siku ya jana kati ya Nandy na Billnass. Je, ni ndoa ama wametupiga changa la macho? Of course wengi sana walikuwa hawaamini kama ni kweli inaweza kuwa ni ndoa. Wengine walikuwa wanafikiria kwamba ni kiki tu, kwa sababu hata wengine tumeona wakisema hivyo alafu akitokea kitu kama hiko. Lakini kumbe ile pete ya mara ya kwanza ya Billnass alivyomvesha Nandy haikuwa official, alafu kumbe mahali ilikuwa bado haijatolewa. Yani siku ile tu kwa mahaba yake, siku ile Nandy alivyokuwa ana perform pale kwenye Homa ya Jiji, kwenye ile kipindi cha FM, yeye alimfanyia tu surprise ku show love yake pale, akaenda kumvesha pete, haikuwa official. Ila sasa hivi, sasa siku ya jana, Billnass kwa mara nyingine ameweza kupiga goti na kutoa mahali kwa Nandy, jamani, kwa wazazi wa Nandy. Na maana sasa hivi ni halali kabisa, hawa watu ni wachumba. Yaani ni wachumba kabisa, halali halali halali. Bana. Kwa hiyo ndo hivyo, Billnass amelazimika kutoa mahali ya shilingi milioni 10 huku pete ya Nandy ikisadikika kwamba ni shilingi milioni 8. Ukisamwa hapo hiyo mahali pamoja na pete, kwa Billnass ameweza kutoa milioni 18. Na sio hizo tu, kwa sababu sherehe hiyo kama unavyoiona imepambwa sana, imeweza kugharamikiwa sana, na si jambo la surprise ama ni vipi, ni kwamba ni kitu ambacho tayari walishakiandaa siku nyingi sana. By the way, wengi sana walifikiria ni ndoa. Hata mimi nilifikiria kwamba ni ndoa kwa sababu mara tunaona picha wakiwa kanisani, tukasema jamani, huenda matangazo ya ndoa yameshaanza, kwa hiyo wachumba wanatakiwa wawepo kila Jumapili ili wakisimamishwa basi waonekane, hata mtu anajua kabisa kwamba harusi inayofungwa ni ya mtu fulani na mtu fulani. Kumbe wamekuja kuhalalisha jamani. Ina maana Billnass ametoa kabisa mahali pamoja na pete, amemvesha pete ambayo ni ya milioni 8. Bana we, ni hatua nzuri, na wanawake wengi sana wanapenda kuifikia hii hatua, lakini ndo hivyo tena. Wengi sana wamekuwa yani si kila anayetamani anafikia. Mara nyingi sana mpaka Mwenyezi Mungu akukutanishe na chaguo lako. Na unapoyazungumzia maisha ya mahusiano kati ya Nandy na Billnass, hakuna mtu asiyefahamu, kwa sababu kila siku tunakuwa tunawashuhudia. Of course hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba angeweza kufikia stage hii, kwa sababu unajua mahusiano ya wasanii, ila hawa watu bana wameupiga mwingi mno mpaka kufikia stage hii na sherehe kubwa hapo, huku MC akiwa MC wa taifa. Jamani, MC Garabi, Michael kwa jina la Jua Kali. Ndo hivyo bana, hilo ndo jambo ambalo limetokea kule Mlandizi nyumbani kwa kina Nandy, ndiyo sherehe ilipofanyika hiyo. Yes, kwa sababu mara kwanza kabisa walikuwa wanapamba pamba pale, tukasema ina maana sherehe kubwa, harusi kubwa jamani, ifungike kweli nyumbani, yani sherehe mfanye nyumbani, bana msitutie aibu. Wengine wakasema hilo ni trailer tu, wanaanzia nyumbani lakini baadaye sherehe ukumbini. Kumbe bana ilikuwa ni pete tu, wakaona haina haja ya kutafuta ukumbi mkubwa kwa sababu kuna mengi mbele yetu, kuna kitchen party Nandy hapo, kuna send off hapo ya Nandy, lakini pia kuna hiyo sherehe yenyewe harusi. Sasa je, kama tu pete na mahali imekuwa hivi, je hizo nyingine kubwa zinazokuja huko zitakuwaje? Of course tuombe tu uzima. Je, mashabiki ama wadau wanasemaje kuhusiana na hili tukio kubwa kati ya Billnass pamoja na Nandy? Of course hawa watu wanafundisha vitu vingi sana, unaelewa eh? Wasanii wengi sana huwa hawafikii malengo kama haya. Ni wachache sana ambao wameweza kufikia malengo ya ndoa kwa pamoja na kusiwe na migogoro wala ni, japokuwa migogoro ipo, ila ile ambayo isiyoonekana. Of course kama mnapitia basi mnapitia tu huko, ila huko mitandaoni mnaonekana mnacheka. Sio lazima kudhihirisha kwamba jamani sisi hatuko sawa ama ndani huku kumewaka. Ehe, kwa ndo hivyo tunaamini kwamba migogoro huwa wanaipitia. Okay, sasa ukija kwa upande wa huku watu wanasema Billnass wewe wa kutoa milioni 10 kweli ya mahali alafu pete milioni 8 au umetolewa? Wengi sana wanafikiria kwamba Billnass ni mtu ambaye hana pesa, anategemea kipato cha Nandy, na ndio maana wengine wanahisi kwamba iko kila kitu hapo ambacho amekifanya Nandy ndo ameplay part kubwa sana. Na maana mtu kweli unaweza ukachukua wewe mwanamke ukatoa hela yako umpatie mwanamume ili akutolee mahali, serious? Au unaweza ukatoa hela yako wewe mwanamke umpe mwanamume, ama ununue pete afu mpe mwanaume niveshe hii pete afu umenue mwanamke. Of course kuna wengine ambao wanaweza kufanya hivyo kwa mapenzi yao wenyewe, alafu wakiangalia mwanaume aliyekuwa naye hana uwezo na yeye anataka mambo haraka haraka na ishi nyingine kama hizo huwa wanafanya. Lakini tunaamini kwamba Nandy alikuwa, Billnass huenda alikuwa anatamani kufanya hayo muda mrefu sana, ila tu alikuwa anaona kabisa kwamba hapa sina kitu, mimi nitafanya kitu gani? Lakini sasa hivi tunamuona namna ambavyo Nengatronics yake inaenda, mziki wake, kwa hiyo bila shaka ana vitega uchumi vingi sana vya kuweza kusababisha yeye aweze kufanya mambo kama haya. Comment zinasemaje? Nimeona hata Juma Lokole naye ameweza kuposti hapa, anakuambia sijapenda kabisa. Je, ni kitu gani ambacho hajakipenda? Ni the way Billnass alivyopiga goti kwa Nandy, kwa sababu hii kitu inakuwaga ni ngumu kidogo. Mpaka leo hii watu wanauliza swali hivi, kwenye pete anayetakiwa apige goti ni mwanamke ama ni mwanamume? Hilo swali na kuachia wewe ambaye unanitazama na kunisikiliza. Yaani pale kwenye uchumbio ule ama kwenye pete pale unavyoveshwa pete, wewe mwanamke ndo unatakiwa upige pete, upige goti kuipokea ile pete, ama mwanamume ndo anatakiwa kupigia wewe goti kukuvesha ile pete, kwa sababu pale ni kama anakuuliza will you marry me na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo yeye sijajua kwa upande wake Juma Lokole ni kwa nini amesema hajapenda, au labda hajapenda, alikuwa anatarajia labda iwe ndoa ila ndo imekuwa pete, au hajapenda kama wangeweza kufikia, yani the way, yani hii level up nini ni mafanikio walioyafikia mpaka sasa hivi ama ni kitu gani? Lakini nikupitishe tu kwenye comment chache chache. Huyu alisema mahari wamegawana nusu nusu, Billnass milioni 5 plus Nandy milioni 5. Yani watu hawaamini kama Billnass mwenyewe anaweza akatoa milioni 10, kwa anasema wamegawana. Huyu hapa anasema Billnass huko Nandy akivunja hata grasi umlipishe na masimango, mahali si mchezo hiyo. Huyu anasema mtaachana tu. Huyu anasema itakuwa Nandy alimpa. Huyu anasema mbona Diva kaolewa kwa tunguri, kikubwa uhai. Mie lie lie mimi nikipata wangu hata makini zawadi ya makande hewa la. Huyu anasema pesa kidogo sana ya Kenya hiyo. Huyu anasema wale wa kusema eti Nandy amelipa, kwani Nenga ni maskini vipi hawezi lipa? Nenga anafanya mziki, ana duka kubwa la simu, punguzeni dharau. Mwingine akasema mimi 200,000 wameomboleza tu wapunguzie, mbona dunia nyoso jamani. Mtu kalipiwa mahali 200,000 eti afu hapo wenyewe wameomboleza eti wapunguziwe, na maana mahali iwe 100,000. Hapana jamani. Huyu anasema kwamba kuna watu watabisha walivyo wachawi. Hongera Billnass. Kwa hiyo Nandy Billnass ameweza kupiga goti kwa Nandy na sasa hivi ni wachumba rasmi. Kwa hiyo ile ya mara ya kwanza haikuwa rasmi. Yes, haikuwa rasmi kwa sababu tunavyojua suala la pete ni linashuhudiwa na wazazi wote kabisa. Yaani kwamba okay, na ndugu zako wa karibu maybe na marafiki zako. Suala la pete sio kwamba umati mzima unakuja pale, hapana. Yaani ni ile tu mashahidi, especially wazazi wanaweza wakawepo pale kushuhudia kwamba oh, kumbe. Na mara nyingi sana pete huwa inaambatana na mahali. Yes, pete huwa inaambatana na mahali, au inaweza ikawa mahali inatangulia siku mbili tatu mtu anavishwa pete. Lakini Billnass ameweza kufanya mambo hayo kwa pamoja kabisa na issue ndo zimekuwa hivyo. Kwa hiyo ile pete ya mara kwanza kabisa tulikuwa tunasema za Nandy, mbona pete itauzia kidoleni, kumbe ile haikuwa official. Na maana hata wazazi huku hawakuona si kitu cha busara, mnavalishaje kwenye jukwaa, kwenye event ya kishow hizo ama za kisanii, sisi wazazi hatujui hata moja wala mbili. Kwa hiyo kiheshima zaidi basi fanyeni hivi ili pande zote tushuhudie na utimize pia mambo ya mahali. Kwa hiyo ameamua kufanya hivyo. Kwa hiyo Nandy sasa hivi anatambulika kama mchumba halali wa Billnass. Inaelezwa mahali imelipwa na pete rasmi ya uchumba ndio hivyo imevishwa. Kuna wasanii wengi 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 ambao wamempa pongezi Nandy. Kuna Usha Msafodi akasema hakuna kitu kizuri kama kuishi na kuolewa na mtu unayempenda. This is too beautiful mdogo wangu. Mungu awatangulie inshallah. Akamtagi Nandy na Billnass. Da, nakupenda mno my forever man.
Aha, mwingine akaja hapa akasema kwamba nimeona hadi kwa Wolper. Yes, Wolper yeye kwenye Insta story yake aliandika mambo kunoga, Nandy enjoy kipenzi changu, mtani wangu, mdogo wangu umemaliza. Lakini nikamwona hata Faima pia aliweza kuhudhuria kwenye ile sherehe. Yani aliweza kuhudhuria kwa sababu Nandy siku ile alivyoposti tu yeye akaanza kusema kwamba nimeshaandaa nguo yangu tayari. Kwa ndo hivyo bana, ni watu tu wa karibu. Of course wasanii niliowaona ni yeye, nikamwona pia pale na kitu kama Majizo hivi alikuwepo kwenye ile event pale. Yes, aha, ngoja nikupitishe tena kwenye comment zaidi. Huyu anasema wanawake tu ndo wanapigaga magoti mawili, hapo nimeshajua nani atakuwa kiongozi wa familia. Huyu anasema hawa kila siku wanavishana pete tu ka jamani. Huyu anasema na mimi sijui tutafanyiwa hivi jamani. Huyu anasema hela za mwanamke tamu jamani, ameona magoti hayo. Huyu anasema ukiwa huna hela mwanamke ndo awe anakuzidi, lazima utapiga tu magoti. Wanasema sasa unataka afanyaje yule wanasema unadhani kuoa bure mchezo, sio goti tu. Hapo anatamani hata kugaragara. Kwa wengi wanasema Billnass amepiga goti eti kwa sababu huyo mwanamke ndio kila kitu kwake, kwa maana kwamba ni ndiye anaye hata hiyo mahali ametoa yeye pete, yani kila kitu anakitegemea kwake. Kwa hiyo ndio hivyo. Huyu anasema Nandy ni mwanamke wa kipekee sana, mahari amejilipia na pete amejinunulia na nguo za Billnass kanunua yeye, plus na za wake kanunua yeye. Aise, Nandy salamu lake lijengewe mwenge. Kwa unaona watu ambavyo walivyokuwa na perceptions tofauti tofauti. Lakini ndio hivyo, jambo limeweza kupita. Kwa sasa hivi ni wachumba halali kabisa ama ni wachumba rasmi. Je, uliwahi kujua kama ipo siku watarudi tena kuvalishana pete kwa mara nyingine, ama walikuwa wanafahamu kwamba ile ndio imepita hiyo? Na wengi walikuwa wanafikiria labda huenda Nandy tayari ameshavalishwa nini, I mean ameshatolewa mahali, yani hapa kinachofuata ni ndoa tu, lakini kumbe hata mahali haikuwa bado na hata pete ilikuwa bado. Japokuwa tulikuwa tunamuona Billnass akiwa karibu na familia ya Nandy, wazazi wa Nandy anakuwa nao pamoja mara kwa mara, lakini ndio vile waliweza tu kutambulishana, lakini haya mengine yalikuwa bado. Kwa hiyo imebaki safari ndogo sana, lakini ni kubwa. Shetani yupo kazini na hakuna binadamu ambaye anapenda maendeleo ya mtu special ama hususan kwenye swala la kuoa na kuolewa. Ndio maana wengine mara nyingi sana wanakuaga wanaweka siri mpaka jambo litakapopita, ibaki tu labda sherehe nini ndio ifanyike. Kwa hiyo Nandy hapa ni vichache sana ambavyo vimebakia. Kwa hiyo je, tuendelee kuona itakavyokuwa, lakini usipite bila kuachia neno la pongezi kwao na mtazamo wako kupitia haya mambo yote yaliyotokea. Drop comment yako hapo na tutapita nao, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.